Kweli hatujakataa Diamond ni msanii ambaye kwa sasa amekuwa akimiliki mkwanja mrefu sana, ila alipotupiga na mpaka tukaona kabisa kama tuweke ni kwamba hiyo ilikuwa ni kama fake news, kwamba of course aliposti kwenye mtandao wake wa Instagram akiwa anahesabu madolari kama kawaida, na ilionekana kabisa kwamba ni mkwanja. Hata baada ya wiki kama mbili za nyuma aliweza kuzungumza kwamba kuna mjengo ambao atanunua katika nchi ya South Africa, ambapo nafikiri kwa wale waliokuwa na taarifa ambazo tunajua kabisa ukiachana ile nyumba ya Zari the Boss Lady, lakini pia kuna nyumba aliyokopo nayo Diamond kule South Africa kwa Madiba. Sasa issue nyingine ilikuwa ni kwamba Diamond aliweza kuzungumza kwamba kuna mjengo ambao ataudondosha, na huku akiweza kudai kwamba mjengo huo una thamani zaidi ya bilioni 3. Hapo ndo alipotupiga. Yani kiuhalisia hata kwa aina ya mjengo huu ambao unaonekana kuwa ni mkali katika nchi ya South Africa, lakini hawezi kuwa na thamani ya bilioni 4 na kuendelea. Yani hapo ndo palipoonekana pana utata. Yani hatukatai kwamba Diamond kweli ana hela, lakini kwenye upande wa kuwekeza bilioni 4 kwenye nyumba ambayo iko nje ya nje, hapo ndo palikuwa na utata na kutufanya kabisa kama Diamond tumuone kama ametupiga na kitu kizito. Kwa hiyo mjadala na taarifa tulionayo kwa sasa hivi ni hiyo issue ya Mwamba Mwambino ambaye kwa sasa amekuwa akitamba na kutrendi kwamba yeye ndo msanii ambaye amekuwa akimiliki nyumba nyingi ambazo ziko nje ya Tanzania. Yani kama ikatokea kuna Mtanzania anayemiliki nyumba labda South Africa, Nigeria ama sehemu nyingine, basi ajitokeze na aseme nyumba hiyo ina thamani ya shilingi ngapi. Lakini kwa yeye ameweka bayana kwamba ndo msanii pekee hapa Tanzania. Sasa hatujajua kwa Harmonize, Rayvanny, Alikiba na wasanii wengine kwamba je, wana nyumba nje ya nchi hapo, na kama wanazo basi wajitokeze na waseme zina thamani ya shilingi ngapi. Lakini mpaka sasa hivi anaamini kabisa yeye ndo msanii ambaye alicho nacho wengine hawana. Ana Rolls Royce, hakuna msanii mwingine alionayo. Ana private jet, hapa Tanzania hakuna msanii mwenye private jet, na ameweza kuzungumza hata kuhusu nyumba alizonazo katika nchi za nje, ambapo kiuhalisia imeonekana kabisa kwamba hakuna msanii wa Bongo aliye na nyumba nje ya nchi. Hapo ndo penye utata. Sasa ukiwa kama mdau, lakini pia na mdaku mdakuzi, mdau wetu ambaye uko nasi, una lipi la kuzungumza, una lipi la kushauri? Lakini huyo ndo mwamba Mr. Masifa ama Mr. Masifa Diamond Platnumz, Chibu D Chibu De, Simba Young, toto la Kimanyema, mtoto wa Tandale, WCB CEO, Chief Executive Officer. Tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media, the quality of tomorrow.